Ni msafara wa kusindikiza mwili wa marehemu Mchungaji Christine Robert aliyefariki mnamo tarehe 4 Juni 2024. Marehemu Christine Robert alizaliwa mnamo tarehe 15 Februari mwaka 1964 nchini Kenya na alifariki tarehe 4 Juni 2024 nchini Tanzania. Alifanikiwa kupata elimu yake nchini Kenya na kuteuliwa kuongoza katika idara mbalimbali mara baada ya kuhitimu masomo yake katika vyuo mbalimbali vya Biblia. Aliendelea kumtumikia Mungu hadi alipopata wito wa kuja nchini Tanzania kuendeleza kazi ya Mungu na mumewe Robert Nyongesa wakiwa wanamtumikia Mungu katika kanisa la Word of Life Pentecostal Church lililoko eneo la Mianzini jijini Arusha nchini Tanzania.
Alipojazwa Roho Mtakatifu na kuanza kunena kwa lugha, ikawa shida kuendelea na utaratibu wa uendeshaji ibada. Kwa hivyo akalazimika kuhamia kanisa la Kipentekoste, na muda sio mrefu akahamia Thika. Thika ni sehemu pale Nairobi, na kujiunga na kanisa la Patmos lililoko Juja. Alijiunga na huduma ya kusifu na kuabudu, timu ya uinjilisti, na akawa mwalimu wa shule ya Jumapili na kupanda ngazi kuwa kiongozi wa walimu wa Sunday School wa wilaya ya Thika katika kanisa la Patmos.
Hata hivyo, ili kuendelea kuenzi kazi ya Mungu aliyokuwa akifanya marehemu Christine Robert, mume wake Robert Nyongesa aliahidi kuendeleza huduma hiyo.
Kama vile nimesema, tutaendelea na hilo kongamano ambalo lilikuwa liwepo tarehe 13 mpaka tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo nimesongeza mbele ili tuendelee kuchangisha, ili tarehe 12 mpaka 15 mwezi wa 9 tutafanya hilo kongamano. Na masuala ya shule ameanzia day care center huko tutaendeleza, na hata hapa tutaiendeleza. Ika wachungaji, viongozi mbalimbali, na washauri hasa viongozi, wachungaji, maaskofu waunge mkono wake zao ambao wana maono ya kihuduma, watie moyo wafanye huduma ambayo Mungu amewaitia, na Mungu atawabariki sana.
Hadi kifo kilipomkuta alifanikiwa kuwezesha maelfu ya watu kuokoka. Hadi kifo kilipomkuta alifanikiwa kuwezesha maelfu ya watu kuokolewa na kuponywa kiroho na kimwili, huku akisaidia kuwapa ufadhili watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Ibada hii ya kuaga mwili wa marehemu ilifanyika nyumbani kwake Mianzini jijini Arusha na kwenda kuzikwa makaburi ya Njiro. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Hii ni Asalo TV Online, nami ni Abul Saidi Lowassa.